Siku ya kwanza ya marufuku ya mifuko ya plastiki, Wakenya wanaonekana na mtindo mpya, karatasi zisizo za plastiki zikionekana kuenea na kuchukua nafasi ya mifuko ya plastiki.
Siku ya leo tumeona shida sana kuuzia customer viatu kwa sababu anakuja, ukiambia mtu una paper bag unamfungia viatu style ya nyama, inakuwa shida, wengine wananunua, wengine wanawacha.
Ugumu huo pamoja na ushirikiano wa kiwango sawa ukidhihiri mjini, kina mama sokoni wakifunga bidhaa huku jicho moja likiwa barabarani kutazama iwapo mkono wa sheria utawafikia.
Mtu hajaweka hiyo kitu kwa akili yake ati ambapo akienda soko aenda na bag. Baada anakuja tu anakuuliza nikinunua nitabebaje? Sasa unajua inakuwa ni vingumu kidogo kutoka asubuhi kuuza inakuwa ni vingumu kwa sababu mtu anakuambia hata nunua kama ana bila atabeba.
Sasa hata nashindwa vile ndapea customer mahindi nikishika hivi, hii itakuwa ni aibu kwangu na customer mwenye nauzia.
Hii leo halmashauri ya NEMA ikituma maafisa wake katika maduka kadhaa ili kufuatilia marufuku hii, kituo cha kwanza kikiwa ndani ya duka la jumla la Uchumi, mifuko ya mbadala ikiwa imeanikwa kwa wateja wote. Plastiki haina nafasi yake tena hapa.
Watu wasiseme ati tulikuja kushika watu. Leo ni kuhamasisha tu na kuchukua records, lakini baadaye hii kazi itabadilika, enforcement yenyewe itaanza.
Baadhi ya kampuni za kutengeneza karatasi za plastiki zikiwa zimesitisha kikamilifu shughuli zake zote za kutengeza na kusambaza karatasi hizi, hali iliyopelekea baadhi ya wafanyikazi wa kampuni hii kutaka mwelekeo kuhusu kazi zao zinazoning'inia kwa ncha ya sindano. Aidha, NEMA kuweka bayana kuhusu watu kupatikana na karatasi za plastiki.
Sio hatia kwa sheria kuwa uko na plastiki imebaki wakati ulizo kabla ya marufuku kuwekwa. Tunajaza form nyingine ambayo inaitwa declaration form. Hiyo declaration form hatutabeba hizo plastiki, zinabaki hapa lakini ziko on record. Alafu tutawaunganisha pamoja na wale watu wanafanya recycling.
Nia na madhumuni ya marufuku hii ikiwa ni kusitisha kuchafuliwa kwa mazingira na hata mifugo kwa jumla, ili kubadilisha fikra za wengi.
Lazima itekelezwe, serikali ikitilia mkazo. Kama wakifunga huko kwenye mafactory na wapige marufuku, sisi tutazipataje?
Hata hivyo, mbadala iliyoko hususan kwa wafanyabiashara kama Caroline Anyango anayeuza samaki inamtoa kijasho.
Ni hasara kabisa juu hii nimebuy 350, 350. Na zamani nylon nilikuwa nanunua paper bag ya 300 nafunga nayo samaki yote na nina serve watu wote. Sasa hii itabidi nitumie 1000 na kitu na nitaenda hasara sana.
Marufuku ya karatasi za plastiki imeanza kwa njia ya vuguvugu. Hata hivyo, wafanyabiashara wanalalama kuwa endapo wangepata muda kidogo wa kuongezwa kabla ya marufuku hiyo kutekelezwa. Hata hivyo, halmashauri ya NEMA imesisitiza kuwa hakuna kurudi nyuma. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.